Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Pole.
Asante.
Pole rafiki yangu.
Asante.
Pole. Ha, karibu.
Hey.
La kwako wewe mwenyewe.
Unasema? Yaani la kwangu mimi?
Ana maana unanunua mwenyewe au umeagizwa? Ndo maana yake.
Oh.
Ndo maana yake kwamba umeagizwa.
Nimeagizwa na mimi nimewakilisha kuna jamii jirani wetu kule wakasema bana, kwa kweli mzoefu na mji huu kaangalie tupate
Aha. Hujakosea. Hujakosea, karibu.
Ah, karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu.
Asante.
Uwe huru, chagua tunalotaka. Ukishaangalia
Karibu.
Karibu.
Sawa.
Sasa ndio hapa nataka hili.
Karibu. Karibu.
sasa
Sasa
Sogea.
shilingi ngapi hilo?
600,000.
Shilingi ngapi?
600,000 ambalo umeangalia ile 600,000.
600,000.
Sasa ile 600,000
600,000. Na lile lingine la pale juu.
lile 550,000.
Sasa hilo la 600,000.
Usiwe na hofu ndugu yangu. Usiwe na wasiwasi. Ukinunua nyanya kuna nyongeza, ukinunua ndizi kuna nyongeza, na wewe tutakuongeza hako kadogo.
Ndio.
Unasema?
Tunakuongeza hako kadogo hako.
Nakutuarika unasema?
Karibu.
Kwa mimi nichukue hapo nipe na kanyonga. Kwa una maana gani?
Sijali, yani usijali. Sawa.
Ana maana
Ana maana nzuri. Ana maana nzuri.
ana maana nzuri nipe na kanyonga.
Yani tunafanya biashara nyingi kama alivyosema. Ukinunua mchele na kujazia na kanyongeza.
Na kanyongeza kidogo.
Unga mchele sasa.
He.
Sawa. Ndio. Sasa sikiliza. Hata majeneza kwanza kumbuka. Hata kwenye Biblia inasema kufa ni faida. Kwa kufa sio hasara, sawa?
Kufa ni faida.
Ni faida kubwa sana.
Kufa ni faida.
Na
Kuishi ni Kristo.
Kaburi. Ana kushwarika kuna faida kwenye kufariki.
ni kweli. Kaburi ni mwanzo wa kuingia mbinguni. Hata wimbo anaimba kaburi ni mwanzo wa kuingia mbinguni. Sawa? Kwa hiyo usiogope. Kumbuka hata Yesu alipokufa hakwenda kuchimba kaburi siku hiyo hiyo. Kaburi lilikuwa limechimbwa mapema. Kwa hata wewe kama una hela unanunua kabisa jeneza, unaweka jeneza ulipenda, ili siku kifa unazikiwa jeneza zuri. Sio hasara, kwa sababu kufa lazima utakufa. Ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sio na wasiwasi wala usimchukia. Hicho ongea ni sahihi.
Ndio mnipendelea nyongeza.
Ukitaka kuna
Ndio mnipendelea nyongeza.
Shida iko wapi ndugu yangu? Hata ukipewa ukiweka ndani, shida iko wapi?
Kafara mondo kaputi. Baghdad. Unazidi kukazana na naongea mambo mazuri.
Hapana, nisamehe ndugu yangu, nisamehe, nisamehe ndugu yangu, nisamehe.
Hakuna maana. Hana maana mbaya hivi.
Kwa wewe ina maana unafurahia mimi ninapopata matatizo. Nyinyi tunaelewa ni msaada kwa jamii.
Ni huduma, ni huduma, sisi tunafanya huduma ndio.
Ni huduma. Zamani mpaka muende mkanunue mbao si wapi wapi, sasa hivi ni kisasa.
Sawa sawa, Ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa niseme nilianyongeza alafu tena pale umenitwarika la kwako mwenyewe. Ina maana mimi nije hapo nijiweke.
Hapana, hapana.
Wacha nikelele.
Nsobyele kwese,
Hapana, hapana. Usifike huko, usifike huko.
Wewe.
Usifike huko. Usifike huko. Usifike huko. Sawa. Alikuwa na maana nzuri kwamba kufa wote tutakufa, tunatakiwa tujiandae kufa, na tukifa tulale vizuri kama tunavyoandaa nguo, hata jeneza tuandae vizuri, kaburi tuandae vizuri, kwa sababu kufa kupo.
Njoo tuelewane sasa, njoo.
Wewe tulia. Tulia. Cha tulia kiongozi. Yule na heshima zake. Nyamaza. Wewe njoo tuongee kwa huku wewe. Wewe tulia hapo hapo.
Usiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo
600,000. 600,000.
punguza. Punguza basi kidogo.
Basi tutakupa 5 na 80 tupunguzie. Usiwe na wasiwasi. Achana na yule basi, kama hujamuelewa, hajamuelewana hamna shida.
Sasa naomba hivi, nataka hilo la 600,000 maana lina heshima. Sawa?
Sawa sawa. Sawa.
La 600,000 hilo.
Sawa.
Na hilo la 600,000 ndugu yangu, kwanza tunakupa. Lina kamuziki umo umo ndani, lina na ka YouTube umo umo ndani. Marehemu anapoondoka ataenda kwa starehe sana.
Hivi wewe akili yako ina akili mzima au